Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Niffer. Tuko hapa na Niffer. Niffer bwana ameweza kujitokeza kwa Mange Kimambi. Baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amekuja hapa na kumchamba Niffer baada ya Niffer siku ya jana kumcheka Mange Kimambi baada ya Diamond Platnumz kuwa amekanusha kuwa hajaachana na Zuchu. Diamond Platnumz jana aliweza kuandika mara ya kwanza kwamba nimeachana na mwanamke wangu, nimeachana na Zuchu, niko single na sitaki mwanamke yoyote ahusishwe kutoka naye mimi kimapenzi, mara sijui ni nini. Baadaye Mange Kimambi akaja akaandika uchawi wa Zuchu umeisha, sijui nini nini, unajua zile. Kwa hiyo baadaye Diamond Platnumz akaja akakanusha akasema niwajulishe tu kwamba swala la usingo limeshindikana. Hivyo naendelea kula raha hubani kwenye kisiwa na kitongoji kile kile cha Karafuu, na wote mliokuwa mnasharadia poleni sana. Siku nyingine acheni papara, mjifunze kusikilizia hata kidogo, watu hawaachanagi kifara hivyo. Unaona bwana. Sasa Mange Kimambi akawa kama ameumbuka kwa sababu yeye alisherehekea kusikia Diamond Platnumz kaachana na Zuchu. Sasa Niffer bwana, baada ya kuona Diamond Platnumz kamshushua Mange, Niffer kaja akasema kwamba kuna sehemu nasubiri hotuba. Manake watu wakasema kwamba Niffer ni kama amemlenga Mange Kimambi kwamba Mange Kimambi sasa atasema nini tena kwa sababu ameshushuka. Na baada ya sasa Niffer kuwa amesema kuna sehemu nasubiri hotuba, alafu akacheka sana. Mange Kimambi akaja akasema basi Niffer umefurahi, teja limenivua nguo. Anasema kwamba na utoe app yangu kwenye simu lako feki, kwa sababu juzi Niffer alikuwa anauza simu. Anasema sitaki kuitumia tena app yangu na username yako ya app nikijua na kublock. So baada ya kuwa amesema hivyo, maana yake Niffer sasa ikabidi aje hapa kwa Mange Kimambi ajitetee kwamba bwana ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anakimaanisha, ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anakimaanisha kuhusiana na ile comment yake ambayo aliweza kuiandika kwamba kuna sehemu nasubiri hotuba. Unaona bwana, Niffer akaja akamwambia Mange Kimambi hapa, jamani, sio wewe mai wangu, nilijua tu watahisi ni wewe, sio wewe hata. Akaja akasema kwamba pole sana Niffer. So Niffer hapa anamwambia Mange Kimambi kwamba sio wewe niliyokuwa namaanisha. Sasa sijui alikuwa anasubiria hotuba wapi maskini. Akaja akasema pole Niffer, kwa sababu kwamba mai umeyatimba, pole Mange Kimambi amzoe. Kwa sababu kwamba sema kwa mbali kama yeye, ila sio yeye, na kuonea tu, kakuonea tu, kwa sababu kwamba ila Niffer Mange Kimambi sio wa muingilia kabisa. Yeye akaja akasema kwamba ni yeye, anasema usikatae, kwa nini umcheke Mange wetu? Kwa sababu kwamba acha unafiki Niffer, unaogopa kujaa kwenye mfumo Kwamba Niffer anaogopa kujaa kwenye mfumo maana akijaa kwenye mfumo mambo yake yote yashanikwa. Akaja akasema kwamba usijichanganye kwa Mange Kimambi hapo. Akaja akasema Mange hazoeleki shauri yako, subiri uchafue hali ya hewa ndio utajua mai wako au mahu wako. Akaja akasema kwamba baada alivyo na maakili mingi dada Mange hatomjibu, niko hapa nimekaa. Akaja akasema pia kwamba sio yeye kweli bwana, amejihisi tu. Kwa sababu kwamba ni yeye bwana, anasema usijitetee na hilo lisimu lako feki la makumbusho. Kwa sababu kwamba itabidi ukaifanyie edit hiyo comment na umtaje mhusika ndio dada alizike. Akaja akasema pia kwamba da jamani, Mange Kimambi hana haya kabisa. Kwa sababu kwamba ni yeye, hakuna sehemu nyingine yenye hotuba zaidi ya hapa. Nimelia sana baada ya kuona hotuba fupi leo. Akaja akasema pia kwamba bora mdogo wangu ujiombeshe msamaha. Maana Mange Kimambi uzee unampeleka mbio, anaweza kukufukulia makaburi mengine mwenyewe ukaja kuyashangaa. Mwingine pia akaja akasema Mange Kimambi, sidhani kama Niffer anakuchukia. Nimeona mimi amecomment kwenye ile posti ya bandari kuchelewesha kutoa mizigo ya watu. Okay. Akaja akasema kwamba ile simu ya Niffer mtu akiiona tu unajua kuwa ni fake. Mie nilitaka kusema nikaona wacha ni nyamaze.
Akaja akasema pia kwamba Mange Kimambi ushoga wake unanipaga raha sana. Akaja akasema endelea kunyamaza, maana unaweza kuamsha kesho, kwa maana unaweza kuamka kesho ukakuta Mange Kimambi anaipigia tena debe OG. Yakaja akasema dada wa taifa ni kigeugeu. Juzi tu hapa ulikuwa unamsifia unasema anakusapotigi, leo tena simu yake imekuwa fake. Yakaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi jamani, kwa sababu kwamba anasema kwamba sasa hasara ya nini dada Mange? Hasara lakini anaonyesha kwamba hasira za nini dada wa taifa, ni bora ujililie zako mpaka kwikwi unywe maji kiishe. Yakaja akasema kwamba sasa kwani tusifurahi kwa nini sasa? Anasema kwamba weye si unajifanyaga unajua kila kitu, kumbe umepigwa na kitu kizito kichwani. Pole mwaya. Yakaja akasema ila dada Mange bwana, wa Tanzania wanakupenda sana jamani. Yakaja akasema kwamba bro, umesema mapema, maana dada Mange alikuwa kasha huzunika jamani. Mwingine pia akaja akasema lakini anasema kwamba bora umesema mapema, maana dada Mange alikuwa kasha huzunika jamani. Okay. Yakaja akasema pia kwamba ila Mange Kimambi pamoja na yote ni comedian kwenye caption zake kijana. Yakaja akasema urafiki wa Mange na Niffer umedumu kwa siku moja tu, nimelia sana ise. Alafu nikakumbuka hii ni Guinness Book. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba unanongwa sana wewe Mange Kimambi. Yakaja akasema mganga wa Zuchu na mama yake akakuta simu imeita sana ina message call 679,574. Alifahamka tu akawasha switch, mambo yakawa sawa. Chezea Mzanzibari wewe. Yakaja akasema kwamba donge Zanzibari ni hatari. Yakaja akasema ila Mange Kimambi una kiti chako cha mbinguni cha umbea, kwa sababu kwamba ukistaajabu ya kinje utayaona ya Niffer.
Puts a hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.